Wale watoto wanasomea hapa.
Mwanahabari Catherine Wanjeri wa runinga ya Kameme ambaye alipigwa risasi mara tatu mnamo tarehe 16 mwezi Julai akifuatilia maandamano ya Gen Z jijini Nakuru anadai maisha yake yako hatarini. Wanjeri ambaye anaendelea kupata nafuu anadai amekuwa akipigiwa simu na watu wanaomtishia tangu alipoondoka hospitalini. Aidha, anadai kwamba amekuwa akifuatwa na watu wasiowajua tangu aliporejea nyumbani kwake, katika kile anachohisi ni njia ya kumkandamiza anapotafuta haki. Tayari amepiga ripoti katika kituo cha polisi cha Nakuru Central.
I am not safe being in Nakuru. The person who called me called me when I landed in Nakuru, and apparently I was having a doctor's appointment that day. After they gave me that information and dared me not to share that number with the police, with anyone, whether the police or anyone. And since that day, Nakuru has been a place that I don't feel safe or anywhere else. And then also the vehicles, the movement of vehicles that have been following me.
Around her premises where she stays, there have been some movement of vehicles, something that never used to happen before the incident happened. And we felt as the association it was important for her to make this formal complaint to the police so that investigations can be done and the people who are doing this, the people who are following her and calling her, can be identified and her security can be guaranteed.
Kwingineko, mtazamaji, shule ya sekondari ya Githega.